Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea misemo ya Kiswahili kwa Kiingereza. Msemo wa leo, Waswahili wengi wanasema, wanapenda kusema jungu kuu alikosi ukoko. Jungu kuu alikosi ukoko. Kwa Kiingereza wanasema a big cooking pot is not without hard burnt rice. A big cooking pot is not without hard burnt rice. Jungu kuu halikosi ukoko. Neno la pili, msemo wa pili wanasema polepole ndiyo mwendo. Polepole ndiyo mwendo. Tunasema slow slow but sure. Slow slow but sure. Polepole ndiyo mwendo. Kwa nini waseme jungu kuu halikosi ukoko? Msemo wa kwanza, jungu kuu halikosi ukoko kwa maana yule, kwa mfano leo hii utasema mtu kama Bakhresa, Mwenyezi Mungu amemjalia, ana mali nyingi, ana biashara nyingi. Kwa hiyo unapokwenda kwake, sidhani kama utakosa kitu ambacho unahisi unaweza ukasaidiwa kwa mara moja, kwa maana ile ni jungu kuu, kwa maana ni jungu kubwa ambalo haliwezi kukosa ukoko. La pili, polepole ndio mwendo, kwa maana kila jambo lazima lina wakati wake. Kwa hiyo lazima ukubali uende polepole ili ulifikie. Kwa hiyo slow slow but sure, polepole ndio mwendo. Naitwa Teacher Mengi, napatikana katika Elimu Kiganjani YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Asante sana, karibu.